Tukisalia na tanzia, aliyewahi kuwa mwenyekiti wa muungano wa maendeleo ya wanawake Jane Kiano ameaga dunia. Kiano alifariki akiwa Nairobi Hospital. Kulingana na msemaji wa familia hiyo Irungu Houghton, mwendazake alifariki baada ya kupambana na saratani ya mapafu kwa muda mrefu. Kabla ya kifo chake, Jane Kiano alitambuliwa na Rais Uhuru Kenyatta na kutuzwa akiwa na wanawake wengine tajika akiwemo Ida Odinga, Phoebe Asiyo, Grace Onyango na Beth Mugo. Wengi wanamkumbuka kwa kazi yake kama mkuu wa shule ya Alliance Francaise na kuwa miongoni mwa watu waliounda tume ya uwiano na utangamano nchini. Viongozi mbalimbali akiwemo Rais Uhuru Kenyatta, naibu wake William Ruto pamoja na Rais mstaafu Daniel Arap Moi wametuma risala za rambirambi kwa familia yake. Kiano amefariki akiwa na umri wa miaka 74 akiwa mjane wa aliyekuwa waziri Julius Gikonyo Kiano. Mwili wake utateketezwa hapo kesho katika tanuru la Kariakoo hapa Nairobi.
Ndio hii nyumba ya maendeleo ilijengwa. Na kwa mazungumzo yangu na yeye, mimi yale ninafahamu kabisa, nilimwambia ningependa kuwa mwenyekiti, ningependa hii nyumba tujenge zingine kwa regions. Hiyo ndio ilikuwa maoni ya founding father, na alikuwa amesema loan ikiisha, ambayo iliisha 1986, hapo pengine tuende tukajenge regions.